Baadhi ya watu wanaamini kwamba mkoa wa Mtwara ni mgumu na baadhi walidhani haiwezekani wadau wa maendeleo kuja katika mkoa wa Mtwara, hususani Mtwara vijijini. Lakini maono na uwepo wa viongozi wateule wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Dunstan Kyobya ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mtwara na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara vijijini Erica Yegella, wadau wamejitokeza kwa ajili ya kutokomeza malaria katika mkoa huu hususani wilaya ya Mtwara vijijini. Na huu ni mradi ambao ni wa kutokomeza malaria kwa watoto waishio katika eneo hili. Je, nini kimewasukuma wadau hawa kuleta maendeleo katika eneo hili?
Na kwa nini Mtwara? Ni kwa sababu sisi tunapenda kufanya kazi sehemu ambazo zina changamoto zaidi. Na hata jana tulikuwa tunaongea ongea na mkurugenzi akasema anaweza akaandika kitabu cha peji nyingi sana cha changamoto za afya za Mtwara. Kwa hiyo na ndio maana na sisi tukaja Mtwara na tukasema hapa lazima tuweke base, kwa sababu lengo letu sisi ni kutatua changamoto za kiafya.
Kwa sasa shirika la CSK linaendesha mradi wa utafiti wa nyumba bora za ubunifu kama njia ya kupunguza maambukizi ya magonjwa ya malaria, magonjwa ya kuhara na magonjwa yanayoambukiza kwa mfumo wa njia ya hewa. Ofisi za CSK zipo maeneo ya Mangoela na inategemea kufungua ofisi nyingine ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mtwara katika kata ya Nanguruwe. Ndugu mgeni rasmi, mradi huu wa utafiti wa nyumba bora umegawanyika katika awamu kuu tatu, ambapo awamu ya kwanza na ya pili ilikuwa ni kutafuta washiriki wenye vigezo ambao ndani yake walipatikana washindi 110. Washindi hao wamejengewa nyumba mpya na washiriki wengine 440 watatumika kama nyumba linganishi. Washiriki wote watakuwa wakifuatiliwa maendeleo yao ya afya kwa muda wa miaka 3. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua changamoto mbalimbali za afya, shirika la CSK lilitambua upungufu mkubwa wa vifaa vya kupimia wingi wa damu hasa kwa mama wajawazito. Hivyo, shirika lilitoa msaada wa vifaa 10 vya kupimia wingi wa damu kwa vituo vya kutolea huduma za afya katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Ndugu mgeni rasmi, shirika la CSK halikuishia hapo. Kutokana na utafiti wa awali uliofanywa kwa washiriki wake wa utafiti, shirika liligundua kuwa jamii kubwa hazitafuti huduma za afya kutokana na hali duni za maisha, na hii inatokana na gharama kubwa za matibabu. Hivyo, shirika liliamua kulipia bima za afya kwa kaya 688 sawa na wanachama 2951 kwa miaka 3 mfululizo. Hii imechangia ongezeko kubwa la wananchi kupata huduma za afya kwa uhakika. Ndugu mgeni rasmi, pia shirika linaunga mkono serikali katika kupambana na changamoto za ugonjwa wa malaria kwa kugawa vyandarua 1100 kwa kila kaya inayoshiriki kwenye mradi. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio haya yasingeweza kupatikana kama tusingepata ushirikiano mzuri kutoka kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Hivyo tunapenda kutoa shukrani zetu za pekee kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara Bi Erica Yegella kwa kuwa nasi bega kwa bega katika utekelezaji wa majukumu.
Mkurugenzi wa halmashauri hii Erica Yegella anasema.
Tunajivunia na maendeleo ya kazi inavyoendelea kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan na serikali ya Uingereza United Kingdom na serikali ya Uholanzi Holland na serikali ya Ujerumani German na serikali ya Philippines kwa jitihada na juhudi kubwa wanazozifanya na kutuona wanamtwara Nazidi kuwaomba marafiki wa nchi hizi nne tulizoziorodhesha na Tanzania ya tano waweze kuja zaidi ili tuweze kushirikiana na kuboresha afya zetu. Kwa nini nimekuwa nikiwasifu mara kwa mara? Kwa sababu ya ajenda zetu. Halmashauri ya wilaya Mtwara ina ajenda kama tatu. Ajenda ya kwanza elimu, ya pili afya, ya tatu maji. Sasa CSK kwa kupitia kiongozi wetu mkurugenzi wa CSK Bwana Salum, tunawashukuru sana, mnatuunga mkono kwenye ajenda za halmashauri ya Mtwara na mnatusaidia kwa vitendo, sio kwa maneno. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili jambo halijapata kutokea, lakini sasa limetokea. Na ninafurahi sana wahandisi hawa. Ame alikuja kwangu nikiwa mgeni tu pale. Njoo Ame, rafiki yangu. Ame alikuwa mgeni lakini nilimpokea vizuri kule kijijini kwetu Mkunwa. Welcome honey. Karibu. Rafiki huyu alikuja ofisini wakiwa na mkurugenzi Salum na kaka yangu pale. Kwa kweli walitupa maneno mazuri, na mimi kwa ugeni wangu nikasema hapana, lazima tushirikiane vizuri ili tuweze kupata maendeleo. Asante sana.
Asante na wewe. Asante na wewe.
Nakushukuru mzungu. Asante. Na pia kuna rafiki yangu Jackie na Florence, mko wapi? Jana tulikuwa nao, naomba mje hapa. Florence, huyu anaitwa mjomba Florence. Njoo mjomba. Ujambo mjomba?
Thank you. Thank you very much. What do I have to say?
How are you mjomba?
I'm doing very well, thank you.
Okay, jitambulishe.
Sijambo.
Say your name and where are you coming from.
I'm Lawrence. I'm coming from Bangkok in Thailand, and I'm working on malaria elimination in Southeast Asia. I work on malaria elimination in Southeast Asia, and I'm very happy to be here today that I'm invited and that this project has made all this progress, that 110 houses have been built and an office building. Thank you very much for all this work.
Thank you. Jackie.
Habari.
Nzuri.
My name is Jackie. I'm a pediatrician from the Philippines, and I'm helping with the assessment for the impact of these houses on children's health. Asante sana.
Asante sana. Naomba tuwapigie makofi.
Wa wilaya hii Dastan Kyobya ana haya ya kueleza.
Kwa ujumla wake wilaya yetu na kata 56, vijiji 197 pamoja na mitaa 120 na vitongoji 756. Hii ndio wilaya ya Mtwara. Lakini taasisi ya CSK kwa kutambua kwamba watu wa vijijini wana changamoto zao, wamechagua halmashauri mojawapo ya wilaya ya Mtwara ambayo ni Mtwara vijijini au Mtwara DC kufanya utafiti wao kuhusu malaria, na vile vile wameweka makao yao makuu hapa kuonyesha kwamba wamedhamiria na wako tayari kukaa. Nawashukuru sana, hongereni sana CSK pamoja na timu nzima ya CSK. Nafarijika kwamba mmenialika kwa mambo mawili: moja, kufungua jengo hili, lakini pili, kutambulisha mradi ambao tunaendelea kuendeleza. Kuhusu jengo, na pongeza jengo zuri na setup nzuri, tukakagua na kutembea tuone. Naambia kwamba gharama hii ni kama zaidi ya milioni 15 mpaka 20, mtaniambia gharama halisi. Lakini jengo ambalo ni jepesi kuliona, lakini jengo ambalo linaonyesha dhamira halisi ya taasisi au ya utafiti wa CSK wenye lengo la kuhakikisha kwamba sasa ule ugonjwa wa malaria unaisha. Hamna sayansi ya kupata dawa kama hujafanya tafiti, na tafiti ni mojawapo ya silaha nzuri sana. Kwa kitendo cha wao kuamua kukaa kwetu, tuna imani tafiti yao itazaa matunda na wanatupa mbadala wa majibu ya namna bora ya kukomesha ugonjwa wa malaria. Tumeambiwa na taarifa na risala, mmesikia vizuri kwamba, na kama alivyosema mganga mkuu kwamba sisi tuna asilimia 36 ya maambukizi kitaifa, itakuwa asilimia 5, sisi tuna asilimia 36. Kwa changamoto bado ni kubwa, na imani kwamba kwa kazi ambayo mnaifanya ofisi ya mkoa wa wilaya pamoja na watendaji wote wako tayari kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa na tutashirikiana vizuri.
Niwapongeze kwa kuamua kuja hapa kwetu na nashukuru. Na kwa Anna and Otis nashukuru kwa kuamua kudesign jengo hili na kwa kazi ambayo mmeifanya. Mmetudhihirisha sasa utaalamu kuwapelekea vijana wetu, na nikuombe mkurugenzi, katika ile idara yako ya maendeleo ya jamii unaweza ukaweka wataalamu hao wakawafundisha vijana jinsi ya kudesign hizi nyumba kwa utaalamu wa kawaida. Wataongeza ujuzi, ufanisi na utekelezaji. Itakuwa ni kitu ambacho hata mtu akifahamu baadaye anaweza akajenga mwenyewe au akaanzisha mradi wake katika vijiji mbalimbali, hata kama CSK wataondoka baada ya mradi kukamilika miaka 3 ijayo.